Haleluya. Halo. Halo. Umejitetea mara ngapi? Umefikiria nidanganye niseme ukweli mara ngapi? Sasa asubuhi ya leo nakuambia kwamba wacha kujitetea. Manake mstari wa 20 imesema, kwa kuwa si nyinyi msemayo, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Sitaona haya kusema na wewe wangu maisha yangu yote, si ndio? Si mnajua wimbo inaendanga aje? Mbona mnaimba na uoga na mnaijua Baba Baba mimi kusema wewe wangu katika maisha yangu Baba. Sasa wimbo zingine zinatokanga kwa ajili ya revelation. Haleluya. Si zinaimba tu kwa sababu ya kuimba, hapana. Those yaani waimbaji walioimba walikuwa katika roho. Kwa sababu sisi hatuwezi ona haya, kwa sababu niko naye na ni mwangu na ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu soma kitabu cha Acts. Tunaenda kwa haraka. Nimebakisha dakika kama 20. 20 ama ni 15. Ni kama 18 hivi. Matendo ya Mitume. Twende kwa haraka, twende kwa haraka katika Matendo ya Mitume mlango wa pili, Acts of the Apostles. Hebu soma kuanzia mlango wa kwanza. Twende kwa haraka haraka tuone yasema aje.
Matendo ya Mitume mlango wa pili kuanzia mstari wa kwanza nasema hivi: Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba walipokuwa pamoja katika ile siku ya Pentekoste, haleluya. Inasema walipozidi kuomba na kusali, ati Roho akashuka. Haleluya. Wakati Roho aliposhuka, hadi mstari wa tatu unasema aje dada? Mstari wa tatu.
Okay, mstari wa tatu unasema, ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kudumu katika maombi, Roho akashuka. Na baada ya Roho kushuka, akawajaza. Baada ya kuwajaza, wakaanza kunena katika lugha, ambapo hata wenyewe wananena lugha ambayo si yao. Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wamekusanyika pamoja, kwa sababu walikuwa wanafanya kazi katika umoja, katika ushirikiano, wakaomba kitu kimoja, Roho akashuka. Maanake Roho ashuki mahali ambapo pasipo na umoja. Roho aliposhuka, Biblia inasema ya kwamba wakaanza kunena katika ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowagawanikia kila mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mstari wa 4 anasema aje dada? Wote
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia.
Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema katika Lugha nyingine jinsi Roho alivyowajalia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kunena katika Roho si kwa ajili ya kujifanya, lazima ujazwe. Lazima ujazwe Roho Mtakatifu niweze kutamka lugha nyingine. Biblia inasema ya kwamba walipozidi kutamka, endelea mbele usikie kuendaje.
Ya 5 inasema, na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wa kika, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Endelea.
Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya?
Hawa. Mstari wa 8.
Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kujazwa Roho wakaanza kunena katika lugha ambayo si ya kwao. Watu wakapita wakasema, hawa ni aina gani? Wananena lugha ambayo kila mmoja ananena lugha yake, na lugha yenyewe wanaisikia, wanasikia. Kwa hivyo kumbe kunena katika lugha si kuchanganyikiwa. Ukiwa umejazwa unanena lugha ambaye mwenzako akipita pale chini anaelewa, anasikia unanena nini, kwa sababu umejazwa, unatamka maneno ambaye Yesu ama Roho Mtakatifu anakuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba baada ya kujazwa, waliokuwa wakipita wakashangaa wote, wakastaajabu, wakaambiana, tazama, hao wote wasemao si wa Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema hao si wa Galilaya, lakini imekuwaje basi sisi twasikia kila mtu ana lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kujazwa Roho Mtakatifu utanena lugha ya wale wengine. Mtu akipita atasikia kitu ambacho unasema, atasikia mtukuza Mungu katika lugha tofauti, lakini kwa sababu Bwana amekutawala na amekuongoza. Ndugu yangu, dada yangu, ni vizuri kunena katika lugha, lakini baada ya kujazwa Roho Mtakatifu. Kumbe kunena katika lugha hatuwezi nena tu hivi, lazima ujazwe kwanza. Baada ya kujazwa utatamka maneno ambayo kwako wewe hauelewi, lakini kuna mtu anaweza tafsiri. Haleluya! Na ndiposa unaona katika ibada tukipata mnabii ambaye anatawala, lazima kuwe na mwenye kutafsiri hiyo maneno ambaye anasema. Halo, kuna watu wananena kwa lugha hapa? Halo, kuna watu ambao wananena kwa lugha hapa, na tupate mwenye mkalamani wa kusikalamani ya maneno. Bwana Yesu asifiwe. So unaponena katika lugha lazima kuwe na mkalamani wa kusema ananena haya. Maana Biblia inasema ya kwamba walishangaa, wakashtuka, wakashindwa, hawa si Wanagalilaya, lakini wanazungumza lugha yetu. Halo? Halo? Ati mstari wa 7 unasema hivi: imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Si rahisi. Mimi ni mtu wa huko chini, lakini naanza kulugha lugha ya pande hii. Mtu akipita hapa nje anasikia lugha yake, mpaka anaingia anachungulia. Je, ni yeye ama si yeye? Watu wa kwetu wamekuja hapa, kumbe ni Yesu ambaye ameleta hiyo roho ya kutaka watu wafahamu ya kwamba anaweza na anashuka. Haleluya! Maanake alitazama akaona mioyo ya watu ni migumu, atakaposhukisha Roho Mtakatifu, maybe walikuwa wananena na kuomba ya kwamba watu wanaandika njia mbaya, wache kumtukuza Mungu. Haleluya! Maanake mwanadamu hawezi simama kwa kitu hivi hivi, anasimama kwa kitu ya kumshtua. Unaona hata hao walistaajabu. Na ndiposa unaonanga saa hii kitu fulani kifanyika mahali, mwanadamu anabaki vijana wanasemanga kung'eda, si ndio? Anabaki ame. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulikuwa shule tulikuwa tunaambiwa alama za mshangao, si ndio? Astrophysics zinaitwa alama za Mnazijua? Haleluya. Biblia inasema ya kwamba tunapomtumainia Mungu, tunapomwabudu Mungu, ijapokuwa watakuja na kushangaa nasi, lakini tutanena kwa sababu tumejazwa na Roho Mtakatifu. Mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu, ndugu yangu, wachana na yeye. Wachana na yeye. Haleluya. Wachana na yeye kwa sababu anaenda katika lugha tofauti. Hebu soma Acts 13:2 tumalize hapo. Usikie Roho anazungumza. Umesikia pale Roho alizungumza mpaka wakashangaa, wakastaajabu, wakaanza kuulizana, je, hawa watu si lugha yetu? Lakini wanazungumzaje lugha yetu? Mungu akitaka kutenda jambo anatenda. Kupende usipende anafanya. Haleluya. 13 mstari wa pili. Teremka hapo. Kuanzia hapo twende kwa haraka. Basi ikawa
Inasema ya kwamba Matendo ya Mitume 13:2, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Endelea ndipo.
3 inasema, ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao.
Endelea.
4 inasema, basi watu hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu wakatelemkia Seleukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro. 5 Na walipokuwa katika Salami
Walihubiri.
wakalihubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Uyahudi, nao walikuwa naye Yohana kuwa mtumishi wao.
Endelea.
6 inasema, walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. 7 Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kusikia neno la Mungu.
Ehe, endelea.
8 inasema, lakini elimu ya yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani.
Imani. Ehe, endelea 9.
9 Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka.
Ehe, akisema.
11 Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda mara. Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda.
Ehe.
Mara kiwi kikaangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, Wakistaajabia mafundisho ya Bwana.
Mafundisho ya Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimetaka uweze kusoma hiyo story yote, uweze kuelewa jinsi Mungu anafanya kazi yake. Alipoanza pale juu, Biblia inasema ya kwamba mstari wa pili, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watumishi wa Mungu walikuwa tayari washaandaliwa, washapangwa, kwa sababu unasikia kwamba baada walikuwa katika ibada, Mungu akanena nao kupitia Roho, wamtengee wakina Barnaba na nani na Sauli kwa ajili ya kazi ambaye mwenyewe ameitambua. Haleluya. Na ndiposa unaona ukiteremka chini inasema ya kwamba kulitokea mpinga injili alipotaka kuja kuleta unajisi katika injili, kwa sababu watumishi wa Mungu walikuwa tayari wanaufahamu, wakafahamu ya kwamba roho ambayo iko ndani ya huyu ni ya kwa ajili ya kufifisha ama kuofisha roho imani ambayo wanaieneza. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tunaona ya kwamba wakiwa ndani ya Roho Mtakatifu akawaonesha roho ya mtu huyu ni roho hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Biblia inasema hivi mstari wa walipokwisha kupita katika mstari wa 6, hebu rudia mstari wa 6.
Mstari wa sita unasema, walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
Mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Wakamuona, wakamtazama, kwa sababu walikuwa ndani ya roho. Hii mambo huwezi ona kama uko macho kavu. Hauwezi tazama, manake si ya mwili, ni mambo ya ndani ya kiroho. Unapotazama wakamuona ati anaitwa B Yesu. Haleluya. Anaitwa B. Baada ya kuonekana ati, endelea mstari wa mtu huyu wa 7, mtu huyu alikuwa
7 inasema ya kwamba mtu
Soma 8, ruka 7, soma 8. Lakini elimu
lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao katika kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani.
Bwana Yesu asifiwe. Wakatambua roho ambayo ilikuwa katika huyu wamesema BS, si ndio?
Yes.
Ati anatambua kutaka kuweka unajisi katika mtu, imani haiachi. Nashukuru Mungu kwa sababu wana wanayetembea katika roho wanatambua mambo mapema, wanategua vile mitego mapema. Na ndio unaona ya kwamba when a servant of God told you don't go this way, don't go that way. Okay? Wacha kuangalia na kusema ni mtu tu. Hapana, tunaweza kuwa tunafanana, lakini kiwango ambacho amekuweka ama kiwango ambacho Mungu ameweka mtumishi wa Mungu ni tofauti na wewe. Haleluya. Unaweza kuwa mnatembea siku zote na yeye, unaweza kuwa unalala kila siku na yeye, unaweza kuwa unafanya kazi na yeye, lakini wacha nikwambie, anachokiona huwezi ona. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba walipotazama yule mchawi wakaona ako na roho ambaye ni ya kushusha imani ya watu. Bwana asifiwe. Na ndiposa unaona ya kwamba kutembea katika roho ni vizuri, kwa sababu unatambua na kufumbua mambo ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi ona. Hawezi ona, lakini roho akiwa ametawala anafanya kazi yake. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba eti mstari wa 12, ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka akaamini. Bwana Yesu asifiwe. Alipotazama yale ambayo yametendeka akaamini. Kwa sababu gani? Watumishi wa Mungu walikuwa wamejazwa roho, Ninaamini siku ya leo kama kuna mtu alikuwa anajazwa roho ya kukuwa confusion, anatolewa katika imani, utaanza kuomba ya kwamba watumishi wa Mungu wakaweze kusimama na kukuonekania, na ukatazama matendo yale na ukaweze geuka na kumrudia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu amani awabariki, si Mungu amani awaonekanie, si Bwana afungue macho, si Bwana aanze kuwatendea, si Bwana aanze kuonekania, akaweze kuwafungua katika macho ya kiroho, uweze kuona uzuri wa Mungu. Ninashukuru Mungu kwa sababu yule mtumishi wake alipoona ya kwamba watu wamekuja kwa ajili ya kuwaua, mtumishi wa Mungu akamwambia, Bwana tumfungue macho aone walio upande wetu ni wengi kuliko wale. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani ya kwamba watu watembee katika kiroho, wasione kushindwa, bali waone ushindi katika maisha yao, wasione kutembea katika kunyonganyonga, bali wakaone mafanikio katika njia zao. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, dada yangu, mama yangu, siutamani ujazwe na Roho Mtakatifu ambaye ni kila kitu katika kila jambo, ili Bwana akakutumikie, ili Bwana akakuongoze, ili Bwana akakusimamishe mahali popote unapotamani kusimama, Bwana akakusimamishe, manake ndiye anayetutia nguvu. Mtumishi wa Mungu, karibu.
Amina. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu amewacha ghafla. Haleluya. Nashukuru ni kwa sababu ya kwamba mwezi ambayo unakamilika, najua ya kwamba Mungu amesema na maisha yetu, na neno ambalo naweza ongeza pale, maana sitaki kwenda katika kuanza upya. Mwezi mzima tumekuwa tukizungumzia kuhusu Roho Mtakatifu. Baadhi yetu tutachukua kama ilikuwa topic ya mwezi wa pili, wengine tutaona ya kwamba ni hadithi nzuri kusoma kuhusu Roho, lakini maandiko imenihakikishia mahali ya kwamba wale ambaye hawajajazwa Roho Mtakatifu si wa Mungu. Bible ndio imesema hivyo. Haijalishi unakuja church, Bible inasema ya kwamba wale ambaye hawajajazwa Roho Mtakatifu si wa Mungu. Ni kwa sababu gani? Roho Mtakatifu Kiswahili huwa inaita ya kwamba ndiye harabuni. Harabuni ni rehani. Rehani ni kama deposit. Kwa Kiingereza deposit ni wakati mtu anataka kununua kitu. Nashukuru maana siku hizi watu wanachukua kama mkopa. So mtu huenda na pesa ya rehani, pesa ya mbele ile yenye unapatiana ili upewe hii gadget uende naye. Sasa hiyo huonyesha kwamba umeweka alama mahali ya kwamba umejicommit. So Mungu alijicommit kwetu kwa Yesu Kristo kuchukuliwa. Maana tulisikia tukifundishwa juzi ya kwamba kumbuka Yesu alisema nisipoenda mtataka tu mnisikilize siku zote, maana hamtapewa roho wa ufahamu. Lakini baada ya Yesu kwenda alisema nikienda na mimi naye nitatuma msaidizi, huyu atawasaidieni katika yale yote niliyowafundisha. So kweli haitawapotea, mtajua kweli, mtajua la kufanya. Ni kwa sababu Roho ambaye atawajaza atawafundisheni yote ambayo Baba alinijulisha nami nikawapatia. Hivyo katika hali hii, ili uishi katika dunia hii, ili ya kwamba ufanye mapenzi ya Mungu, hakuna mtu hata mmoja anaweza fanya mapenzi ya Mungu bila kujazwa Roho Mtakatifu. Hivyo Mungu akatuweka alama, watu wako duniani. Ndio sababu tunarudia kusema kwamba tuko duniani sote, mambo tutendekea vile inavyotutendekea. Wengine wanaenda njaa bila chakula, wengine wanakosa kazi sometimes, wengine wanajipata katika hali mbalimbali ambazo ni za maisha ya kawaida. Lakini utambue neno moja, walio wa Mungu katika hao watu wenye wanapita katika hizo hali wametiwa muhuri.
Muhuri wa Roho Mtakatifu, kuwafundisha kukataa njia mbaya na kuchagua njia nzuri. Hivyo mpendwa dada yangu, ndugu yangu, kijana uliye mahala hapa, watu wa Mungu wametiwa alama ya Roho Mtakatifu. Yule ambaye hana alama ya Roho Mtakatifu si wa Mungu. Maandiko ndio inasema, na tutakupatia maandiko ili uthibitishe ya kwamba ni kweli ama si kweli. Ati asiye na Roho si wa Mungu, maana Mungu utakuwa watu wake kupitia kwa Roho, maana ndio Roho ni alama ya Mungu. Haleluya. Sasa tushaiona watu kanisani. Kuna watu wengine kanisani hata kuomba kwao ni siri. Na Bible inasema wakati Roho aliwakujia walilipuka. Haleluya. Mimi nashindwa wewe ulijazwa roho gani? Ati maombi unaangalia surrounding. Alafu unaanza I wonder kama Roho Mtakatifu ni sawa. Lakini wa Mungu Bible inasema ya kwamba alipoingia katika upper room watu walipasuka, wakaomba, wakamuita Mungu, na hata mataifa waliokuwa nje, watu waliokuwa wamekongamana kule Yerusalemu wakasema ya kwamba hakika nimesikia watu waliomo kule ndani, tumejua ya kwamba hao si wa Galilaya, lakini tumesikia wakiongea kila lugha ya wanadamu chini ya jua. Kwani hao watu nini imewatendekea? Haleluya. Ni ombi langu tukitoka katika hii topic ya Holy Spirit. Dada yangu, acha kutamani kuishi vile unavyoendelea kuishi. Hauishi na Mungu vizuri. Ndugu yangu, acha. Kwa yule sisemi wote, lakini nasema kwa wao mwenye unasikia uko empty, mwenye unasikia unatembea peke yako, mwenye unasikia unafanya maamuzi peke yako, jua ya kwamba hauna roho wa Mungu. Na tumeambiwa roho wa Mungu upeleka mtu wapi? Baada ya Yesu kujazwa ilipeleka wapi? Ilipeleka watu kazini. So I wonder, uko kazini? Uko kazini? Basi na kuchallenge, kubali kujazwa Roho wa Mungu, wala hautasikia hiyo njaa huwa unasikia. Hiyo dryness yenye unasikia uko mkavu kabisa, unasikia wakati mwingine, hey, kwani nini naendelea? Nimeokoka kweli? Kuna watu sometimes wanasikia like wako tu hana uokovu, anasikia kama hakuna uokovu, anasikia kama hajui kama aheshimu Mungu tena. Watu wengine wanajulikanaga kwa wokovu wao kujulikana ni kazi. Ukikutana nao na marafiki zao hata kubali wameokoka, ni kwa sababu hawajajulikana wameokoka, maana hawana roho. Ukiwa na roho utapoteza rafiki kwa ajili ya kujaza Roho Mtakatifu, ni kwa sababu kinywa chako kitajazwa maneno ya Mungu peke yake. Mizaa itaisha na nonsense yote itatoka katika kinywa chako. Utapata ya kwamba kama mtu mwenye hapendi kusikia neno la Mungu hatakaa karibu na wewe. Ni kwa sababu kila wakati unasikia kusimulia matendo ya Mungu, unasikia kusimulia wema wa Mungu, unasikia kusimulia wokovu wa Mungu. Hivyo unakuwa mtu wa kuboa. Ni kwa sababu mtu mwenye hana roho mpaka ni mtu wa kuboeka kila wakati. Haleluya. Wewe huwa unaboeka kwa hii kanisa kila wakati. Shida ni moja, dawa iko leo, jaza Roho Mtakatifu. Usipojazwa Roho utakuwa mtu wa maamuzi mpaka tutachoka na wewe. Haleluya. Nyinyi mtu mwenye jaza Roho ni mtu wa maamuzi. Kucheka kwake ni kazi, kufanya kwake kitu ni kazi, mpaka ajisikie. Maana si roho ndio anaamua mpaka. Haleluya. Tunataka kuomba. Na kuomba mchana wa leo, Mungu akujalie. Hii si neno la kudharau na ukakuwa salama. Maana kweli kutembea katika wokovu bila Roho Mtakatifu, haijalishi uliimba namna gani kwa kanisa, haijalishi nilihubiri hapa ama wewe ulihubiri, haijalishi tulifunga na wewe, lakini bila Roho ambaye ni muhuri na chapa ya Mungu mwenyewe, Haikubaliki hiyo kazi unafanya. Huenda ukawa ule mchawi amesoma na huna habari. Maana Bible inasema ya kwamba aliwakaribisha na akaanza kwa sababu na hao. Tulisoma tena mchawi mwingine na tumesoma wachawi tena tulisoma mwingine juzi alikuwa anaitwa nani? Ule tuliambiwa ya kwamba alisema nyinyi si mniwekee mikono ili na mimi hii power iniingie nitawalipa. Ama mmesahau? Unajua sisi tunakuwa wazuri, memory inakuwa kidogo. Lakini last Sunday tulisoma hapo. Mimi nilisikia hivyo, kama wewe ukisikia, mimi nilikuwa hapo. Kasikia kwamba kuna yule alisema ya kwamba badala ya kwenda mara niokoke, mara nija, mara ati nitii Mungu ninyenyekee, ni pesa tu nitatoa na nijasu na mimi nifanye kama nyinyi. Haleluya.
Amen.
Submission ndio fanya mtu ajazwe Roho Mtakatifu, hakuna kitu kingine. Submission ni kwa Mungu. Ukinyenyekea kwa Mungu then utakuwa in field. Na ukijazwa Roho Mtakatifu atatembea na wewe, atakuguide, atakusaidia, atakushauri, atakuelekeza maneno yote. Na mtu mwenye amejazwa Roho, maneno yote ya giza atapigana naye hata kabla mtu hajamuonyesha kidogo. Hiyo ndio neno mimi najua. Mtu yeyote mwenye amejazwa Roho Mtakatifu ujihukumu na mapema kabla hajahukumiwa. Na ukiona mpaka uhukumiwe, hiyo inamaanisha kimbia, ambia Yesu ya kwamba Bwana, ahadi hii uliahidi ukasema ya kwamba wale watu watakaoamini wote watajazwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Na hata vijana hujazwa, labda wengine wako hapa wanafikiria ni miaka yao bado. Hapana. Uko na miaka mingi sana. Kama uko ni kijana umefika hiyo miaka, umefika na ujazo wa Roho, uko kwa hatari. Haleluya. Ukisema ati miaka yangu ni 14, ni 15, ati ni 12, watu walijazwa Roho na miaka kama Yesu na Yohana walijazwa Roho wakiwa tumboni. Sasa wewe unataka ujazwe lini? Bado unaregarega. Kuna wale walijazwa tumbo, Roho Mtakatifu tumboni. Samsoni tumboni. Watu wote walijazwa Roho tumboni. Sasa wewe imagine unaona jua na hutaki kujazwa Roho, unasema ati I'm still young. Halo. Na vile mmeniangalia macho mbaya. Ni sawa tu kama mmeona nimewaingilia. Ukijazwa Roho utakuwa kiongozi ya wengine. Haleluya. Maana youth wengi wanakuanga vipofu. Lakini si kwa sababu hata hawana macho, wanaona. Hii wanaona ukiwaangalia, ukiwauliza shati ya Felix watakwambia ni green. Lakini ni yellow, hao hawaoni, hao wanaona ni green, maana wameona na macho ya ka. Haleluya. So utakuwa kiongozi ya wengine. Maana utawapata katika njia isiyo Bwana anambia hapana, usiende njia hiyo, enda njia hii. Utapata kwamba anapotoka anamwambia no, na ni youth ndiye anasema, si pastor, ni youth ndiye anaguide youth mwenzake. Haleluya. Hata mwambia ni nje tunaenda tutaficha mimi na wewe, mtu mwingine yote asijue. Hiyo inamaanisha huna roho. Wangapi wana roho? Inua mkono. Wale wako nayo, nauliza youth. Kwa youth wale ambao wamejazwa roho, inua mkono. Kwa maana kwa sababu mlisema ya kwamba mlikataa ile ya kukosa, si ndio? Tuko na very serious note, business. Bila kujazwa roho, unajua hata itabidi mpaka injili tena turudi kwa roho, maana tunataka kumalizia hii on a very high note, ili mtu akikosa hapa isiwe ya kwamba oh, nilienda kanisa lakini unajua mimi nilikuwa nasoma kitabu juzi nikaona aibu kusikia ya kwamba ati watu wamehubiriwa injili, wamefurahia injili, wanasherehekea injili, alafu watumishi wa Mungu wanatokea huko. Taki siku moja mniaibisha kwa kanisa hapa. Mtu akuja ahubiri kuhusu roho na waulize ya kwamba ni wangapi wamejazwa hawajajazwa, na mkuje wote viti ibaki tupu, na waseme kwani huyu pastor alikuwa anahubiri nini? Maana Efeso wakina Paulo waliingia huko, watu wa Mungu walipoingia huko wakasema kwa Petro akasema kwamba na wakina Petro wanasema kwamba walipofundisha kuhusu roho wakasema haya, mlijazwa roho. Hawa watu wakawaambia wacha kujazwa, hata kusikia roho ni nini.
Wa Mungu wenye walikuwa wamehubiri hapo walidunika aje? Nilienda mahali nikasema tukunywe meza ya Bwana, ashukuriwe Mungu, sikuwa nimenunua mkate pamoja na juisi. Maana mchungaji aliniambia point blank, usijaribu hiyo kitu hapa. Maana ukifanya hii kitu hapa, hao watu watasema kwamba wewe ni devil worshiper, umekuja kuwabatiza kuwanywesha damu. Nikamwambia, mtu wa Mungu. Kwa hivyo akasema hata mimi mwenyewe mpaka unipeleke class, unifundishe maneno ya Roho Mtakatifu, maneno ya meza ya Bwana. Ukishanifundisha na tena nikupatie nafasi ukuja ufundishe kanisa, ukishamaliza ndio utakuja kuandaa kitu yenye watu wanajua. Lakini for now, mtu wa Mungu usijaribu. Haleluya.
Amen.
Na ndio sababu tunaomba Mungu atusaidie. Ile Bible hakuna neno tutawacha. Vile Yesu alisema ya kwamba hakuna jiwe kati jiwe halitasalia juu ya jiwe. Ni ombi langu ya kwamba kwa maandiko pale, labda uwe mtu ignorant ambaye you don't care na haujali na umepuzilia, lakini kila mahali tutapita mpaka kuhakikisha kwamba hakuna neno hukuwaisikia na liko katika Bible.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio sababu sasa hivi tuko Kumbukumbu la Torati, si ndio? Wale wenye tunaenda na wale mko nyuma mtatupata. Lakini tunasema kwamba hakuna andiko, na usijaribu kuruka mahali popote ukasema ya kwamba pastor tukisema kitabu fulani, usijaribu kuboreka ukaruka. Hakuna andiko tutaacha, maana tutaki kwamba mkose information ili dakika ya mwisho mwanzo kusema ya kwamba ai, hii nayo ni gani? Hii mimi hajaisikia, hii mchungaji wetu hajaisema. Kama ni lugha mpya, lugha ambayo ni ya wanadamu, hiyo ndio mpya, hatutazungumza hapa. Lakini kama ni kuzungumza kuhusu vile Roho Mungu anavyotuelekeza kwa neno, tutasema kila kitu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasikia nikichomwa, nachomeka rohoni. Kubali ujazo. Haleluya.
Amen.
Ili uingie kazini mwa Bwana, ili uwe mtendakazi pamoja na Kristo. Sote tuwe watendakazi pamoja na Kristo, ili kila mtu achunge mwenzake. Tumekataa kuchungana ni kwa sababu ya kwamba Roho Mungu mwenye ku-ignite kitu ndani yetu hakuna, lakini akiwa tutachungana, hakuna siku mtu atafunika ubaya wa mwenzake baada ya kumsaidia, hey ndugu unatoka kwa njia, hey dada unatoka kwa njia. Imagine pia kufunika inaonyesha huna roho. Ukiona mwenzako yuko kwa njia na unanyamaza, unasema ya kwamba nikisema nitapoteza rafiki. Sasa wewe ndio adui namba 1 wa huyu. Maana tunaona ya kwamba hawa watu wa Mungu walikuwa wazi kuambia dada huko kwa njia, ndugu huko kwa njia, kijana huko kwa njia, njia ya Bwana ni hii, tutembee katika njia ili tuwe salama.
Amen.
Baba Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tunakubariki, tunakushukuru mchana wa leo, ni kwa sababu ya neema ambayo umetupa kusikia neno lako. Hatujasikia neno hili kwa sababu ya kwamba tunastahili kulisikia, lakini kwa sababu ya huruma zako Bwana majeshi, imekupendeza utukumbushe, maana pasipo Roho hatutaenda popote. Pasipo Roho wako tujapoimba hatutafika mahali popote. Tusipokuwa na Roho tujapohubiri hatutafika mahali popote. Mama wangu na baba yangu, mchana huu wa leo, ombi langu ni kwamba kwa kanisa lako ya kwamba Roho wako Mtakatifu akatuzuru tena, akatulete uamsho tena, akatuhuishe tena, ili ya kwamba tutembee katika pendo na katika mapenzi yako. Nakabidhi mama huyu mkononi mwako, nakabidhi mzee huyu mkononi mwako, nakabidhi huyu kijana mikononi mwako. Ewe Mungu wa huruma, ambaye unachagua watu, Mungu wetu, najua tangia kuweka misingi ya dunia uliwachagua ya kwamba wawe wana wako. Mfalme, kwa rehema na neema zako nyingi, Jehova warejelee, ili wale Jehova ambao wametembea katika kupungukiwa na utukufu wako, rehema zako ziwaangazie tena. Abudiwa Baba Mtakatifu, ulisema utatuacha yatima Bwana. Mfalme, kanisa lisiwe yatima, wapendwa wasiwe yatima, ya kwamba mfalme hawana mahali pa kukimbia, ni kwa sababu Bwana hawana mwelekeo.
Umesema Roho ni mwalimu, umesema ni mshauri. Baba wangu na baba yangu, wengi wanahitaji mashauri, wengi wanahitaji kufundishwa, lakini pasipo na Roho itawezekanaje? Mungu wetu na baba yetu, tujalie Jehova, kila na mmoja wetu akasikie wema chini ya Roho Mtakatifu, ili kufurahi tena akakuabudu katika ibada ya Roho na katika kweli. Ihimidiwa Mtakatifu, mwalimu wa neno na mkabidhi mkononi mwako Baba, mzidishe, mjenge katika mwamba wako thabiti Jehova, akasimame kwa ajili ya kazi yako, ili anapozidi mfalme wa falme kuimarika, naye anaimarisha ndugu zake. Nitakutukuza Bwana. Pia wote ambaye tumepokea tunanyenyekea Bwana, maana pasipo unyenyekevu ni vigumu Roho kuingia ndani mwetu. Ndiposa Bwana, wale waliokuwa orofani walikesha na kufunga na kuomba ili wapokee kipawa cha nguvu ya Roho Mtakatifu. Nasi Bwana, ni ombi letu Baba Mtakatifu, tuendelee kunyenyekea ili Roho akae ndani mwetu na atufundishe mapenzi yako. Barikiwa mchana wa leo napoendelea utamalaki, uhimidiwe, maana umetenda na unastahili, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba hata kuamini.